Warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kazi yangu ni kumkaribisha mgeni rasmi kwa sababu maimamu wameshasisitiza kikubwa sana. Sawa? Wamesisitiza kiasi kikubwa, vijana msitoke majumbani, tulieni, tiini viongozi wa dini, lakini pia tiini viongozi wa nini? Wa serikali. Maandamano sio jambo zuri, kuvunja sheria sio jambo nini? Sio jambo zuri. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, katibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA wilaya Nyamagana, falyatafadhal mashkur, uwanja ni wako, njoo utupe mama.
Alhamdulillahi alladhi arshadana ila ta'atihi wa zajarana an masatihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau karaha al-mushrikun wa ba'd. Mheshimiwa Kaimu Sheikh wa Wilaya Sheikh Faiz Kilolo, Mheshimiwa Sheikh wetu wa kata na kadhi, katibu kadhi wa wilaya wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa maimamu, waheshimiwa viongozi wote walioko hapa, kina baba, kina mama, kwa uchache itoshe tu kusema kwamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimesimama hapa mbele yenu kwa mambo matatu au manne. Jambo la kwanza, nitoe shukrani za dhati kabisa kwa moyo wangu wote kwa shekhe wa kata kwa namna ambavyo anavyoitumikia dini katika kata yake. Na siku zote huwa nasema kwamba shekhe wa kata Mabatini ni mfano wa kuiga, na naweza nikasema kwamba ni shamba darasa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwiga kutokana na harakati ambazo anazozifanya. Unapofanya jambo huwa watu wanaona, na watu kwa sasa hivi huwa hawataki maneno mengi, badala yake huwa wanataka vitendo. Sasa vitendo vinaonekana kwa Sheikh Musa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Musa akubarikie sana. Lakini kazi kubwa ambayo unaifanya, ambalo la kwanza linaanza, kiongozi yoyote yule duniani ni kiongozi anatakiwa awe mbia wa watu, sio mbia ubia binafsi. Narudia, kiongozi yote duniani anatakiwa awe mbia wa watu, sio ubia wa binafsi. Tunaposema uongozi ni ubia wa watu, kiongozi bora ni yule anaounganisha watu na wasiokuwa gawa. Sasa mara kadhaa tumeona katika utawala wake Sheikh Musa siku zote huwa anawaunganisha watu wala wasiokuwa gawa. Na mfano wa hilo ndivyo utakavyoona kwamba maimamu wa misikiti wote wako hapa. Hii yote ni kuonesha kwamba namna gani wanakubaliana na Sheikh wao wakati. Nje ya hapo maimamu usingewaona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kubarikia sana na akupe kila hitaji lako.
Amin ya Rabbal Alamin. Amin ya Rabbal Alamin.
Imezungumzwa amani. Amani ni jambo muhimu sana katika kila sekta. Mke na mume, amani ni muhimu. Katika uongozi, amani ni muhimu. Na mwanachuoni alipata kusema, niliwahi kumsikia, kwamba kwa umuhimu wa amani, hata lile tendo la ndoa kama huna amani hauwezi ukalifanya. Swala la Nabii. Huo ni umuhimu wa amani. Kwa hiyo usia wangu ni kwa kina baba na kina mama, hawa wanaovunja amani ni watu kama sisi, ni watoto wetu sisi. Hawa wanaovuruga amani hawatoki mbinguni, kwamba wakatoka mbinguni wakashuka alafu wakaanza kuvuruga amani. Ni watu ambao tunaishi nao majumbani na ni watoto wetu wenyewe. Wito wangu ni nini Wakina baba na kina mama, tukawakanye watoto wetu, tukawaambie watoto wetu, kuta kusema, kuto kuambia watoto wetu, tutakushangaa sana siku ya maandamano, eti mtoto wako anatoka alafu akikamatwa unaanza kushika maziwa, mwanangu, mwanangu. Kwa nini hayo maziwa usiyashike wakati kabla hata maandamano hajatokea? Utaonekana mtu wa ajabu sana. Sasa nikuombeni, kama nilivyosema kwamba hawa wenye kuandamana ni watoto wetu, tukakae na watoto wetu tuwafunze mafunzo yaliyokuwa bora. Pili ambalo wanataka kusema, ndugu zangu, maisha ya duniani ni hadithi tu, na hapo narudia, maisha ya duniani ni hadithi tu. Mimi na nyie ni waombe tuwe hadithi nzuri kwa hao ambao watakaohadithia baada ya wewe kuondoka katika duniani. Mimi nimeishi Kigoma kule Kigoma, ambayo sio hadithi nzuri. Kuna mrozi mmoja alikuwa anaitwa Biti Kikungu.
Takbir!
Mpaka leo tunahadithiwa kama uchawi wa Biti Kikuku ni hatari. Unadhani hadithi nzuri hiyo? Tuondoke duniani tuache hadithi nzuri ili watu wapate kutusimulia vizuri. Swala la Nabii.
Allahumma salli.
Hili ndio lilikuwa ombi langu. Wa hadha, salamu alaykum.